Bana naitwa Prosper bwana.
Anaitwa Prosper.
Mwana Yanga ni fulu.
Ah, mshabiki wa Yanga.
Eh, kida kindaki.
Eh, vipi unazungumzaje kuhusiana na mechi ya kesho?
Ah, bana eh. Watani wetu hawa bana wamelala hawa.
Wamelala.
Wamelala.
Kuona uhakika katika mechi ya kesho unaweza kushinda.
100% pale lazima tuwapige. Tuwapige. Ah, watoto hawa waleta juu juu, waleta vitu vyao pale hivyo wanajifanya kwamba eti wana speed hamna. Sisi bana pale tuko vizuri.
Unaweza kunitajia kikosi ambacho kikipangwa kwa siku ya kesho anaweza katoka na ushindi?
Ah, see, baba eh. Mimi kwanza ile forward yangu ile. Eh? Naiamini. Maana pale nina nani yule? Kuna Aziz Ki yuko pale. Kuna nani yule mwingine yule?
Dube.
Kuna Dube. Alafu kuna yule mwingine ameletwa yule, anaitwa nani yule? Yule nani huyu?
Baleke, unasemea Baleke?
Kuna Baleke. Ile ngoma pale mzee, wale watu watatu wale. Pale mbele pale. Ah, baba wale wamemaliza.
Wanashinda.
Wana yani sio wanashinda.
Kwa hiyo Kwa hiyo una uaminifu kabisa zile tano za msimu uliopita zinaweza kurudi.
Wanashinda. Sio zikarudi. Zile unaongezwa sasa hivi tunapiga nane.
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 Eh, wewe mshabiki wa timu gani?
Asemi ni Yanga damu damu.
Kwa hiyo wote washabiki wa Yanga.
Eh, sisi wote mashabiki wa Yanga.
Kwa hiyo
Sema mimi najiongelea mimi kama mimi.
Yeah.
Eh, mimi ni mshabiki wa Yanga tena Yanga Yanga damu damu kweli yani. Eh.
Kwa hiyo una uaminifu kabisa anachokisema yeye kuwa zile tano zinaweza kaongezeka tatu.
Yaani Na uaminifu zaidi zaidi anavyoamini yeye kwamba zile tano zinaweza zikaongezeka hata zaidi ya hizo. Unajua kwa sababu gani? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji.
Ndio.
Unajua juzi kocha wetu kwanza kocha wetu ana akili sana. Kile kikosi ambacho amekionyesha juzi, kwanza alivuruga kwanza kocha wa Simba. Akaingiza kikosi namba moja.
Yaani kumwaminisha ni jinsi gani ana kikosi kipana.
Ana kipana, alafu bado acha kipana tu. Alafu kile kipana chenyewe akawa ameshakivuruga. Ushaona eh? Alikivuruga na unajua alivurugaje? Ili mwenzake asimsome nini? Mbinu zake kwamba zikoje. Umeona eh? Umeona ile kipindi cha kwanza ile timu ambayo ilianza ile mechi ile timu Kikosi cha kwanza kile.
Kikosi cha kwanza. Yeah.
Kile kikosi kilivyoanza kwanza pale nyuma pale mabeki walikuwa hawapo. Wale mabeki ambao ndo wenyewe. Umeona?
Inamaanisha kilihamisha kikosi chote, yani kilitolewa kikosi chote
Waliweka kutoa kikosi chote alafu kaweka kikosi kingine. Lakini kile kikosi cha kwanza ni kilikuwa sio kibaya, ni kizuri. Lakini beki ndio ilikuwa ndio maana wale jamaa wakapata goli. Ile Red Arrows. Ushaona eh? Eh. Sasa hizo mbinu zote za kocha ni kesho. Kila kitu hapo kitakaa sawa.
Yaani kesho.
Ehe, na wewe unazungumziaje kuhusiana na Simba wakoje? Yani kwa umeona kikosi chao, umeona usajili waliofanya.
Yani Simba wamefanya usajili mzuri na wachezaji wana wachezaji wazuri. Shida ni system, bado hawajakaa kwenye mfumo. Bado hawajaingia kwenye mfumo wa kocha. Sasa hatujajua labda bado wanataka kupoteza mashabiki au makocha wenzake ili wasimsome tabia. Ndio maana labda, lakini tukiangalia pale bado hawajaingia kwenye mfumo. Na Simba wakikosea tu kidogo, wakiingia kwenye mfumo wa Yanga watakula hata 10.
Kwa hiyo una uhakika Simba jinsi bado haijaunganika? Una uhakika ndo mnaweza kuwatumia kama chance nzuri ya kuwarudishia tena zile tano nyingine za msimu uliopita?
Sio tano.
Yaani pale, yani Simba wana wachezaji wazuri. Mchezaji kama mchezaji mmoja mmoja wako vizuri. Lakini sasa shida inakuja wapi? Hawajaingia kwenye mfumo. Na Yanga unakumbuka Yanga sisi tumeongeza wachezaji ni watatu tu, wanne. Umeona eh? Wachezaji watatu tu sisi tumeongeza. Ushaona? Sasa kama tumeongeza wachezaji watatu wanne, Simba amevuruga kikosi kizima. Hapo inakuwaje?
Yaani mnaweza mkashinda.
Ukishinda Ushindi ni muhimu.
Sio tunaweza kushinda. Tunawapiga yani hivi zaidi ya zile tano. Nyingine tunaongeza nyingine tano.
Ah, kwa hiyo naomba utoe neno moja kwa mashabiki wa Yanga. Yaani neno moja.
Neno moja
la kuelekea mchezo wa kesho.
Sisi bana ni washindi. Chama la wananchi. Sisi ni wananchi, lazima tushinde.
Nyie ni mabingwa, Yanga bingwa.
Ni mabingwa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Hata Jisemu aliambiwa unataka kuongea kitu gani? Jisemu alichokiongea akasema tu Yanga bingwa. Akamaliza yani hajataka maneno mengi kwa sababu anajua Yanga ni bingwa. Na ushindi sisi tuachie 2030 ndio tutawauliza kwamba Simba 2030 tutawauliza jamani tuachie kidogo 2030.
Yaani muachie kidogo washinde.
Yani Tunaweza tukawachia kidogo ili na wenyewe wafanyeje wapate hata ushindi.
Wachukue ubingwa.
Si ndio hao hapa?
Simba.
Huyu hapa, huyu ni mshabiki wa Simba huyu.
Basi tunakushukuru kwa ushirikiano wako.
Asante sana.